Tuko na shabiki wa Simba Mandala kuzungumza mengi ya kimichezo ambayo amejitokeza. Haya yameanza hapo jana Mandala, umeona wapinzani wenu wamenyanyua silaha juu zaidi, na leo pia series tunasema Isidingo inaendelea kama kawaida. Misimamo ya Yanga imetoka hapo jana, lakini masala pia ya kudaiwa na CRDB huko kuwadai CRDB, lakini CRDB wamekanusha. TFF wakatoa taarifa pia wanawadai Young Africans, lakini Yanga wamerudi tena na kusema kwamba hawajalipwa misimu mitatu mfululizo kwenye hili kombe la shirikisho barani Afrika. Hebu tuzungumzie hiyo taswira, wewe umepokeaje kwanza hayo yote kuanzia jana na leo?
Yanga wamekopwa. Misimu mitatu Yanga wamekopwa. Yaani unakopwaje? Yaani mimi nawaza, yaani misimu yote mitatu unakopwa. Alafu unajisifu eti mimi ni klabu kubwa. Unajisifu eti mimi ni mkongwe. Ndio maana mwanasheria wa Yanga na felifeli kesi, ndio nimegundua.
Unataka kusemaje?
Yaani haiwezekani wewe misimu mitatu yote unakopwa. Yaani unachukua ubingwa unapewa hundi hewa. Unatuthibitishia hundi hewa unakopwa. Huu urafiki si tuliuona muda mrefu.
Urafiki
Urafiki wa bodi ya ligi na Yanga tuliugundua muda mrefu. Madhara yake ni nini? Ndio maana sisi mashabiki wa Simba tulipiga vita huu urafiki. Tuliona mbali. Urafiki ulifikia kubaya mpaka GSM alitaka kuidhamini ligi kuu. Urafiki tulijua mwisho wa urafiki ni uadui. Matokeo yake uadui ni huu hapa. Simba si tuna akili kubwa sana. Simba tumechukua hasi na chanya tumeziunganisha hivi.
pamoja,
Alafu tukawaacha tunawaangalia. Wanatiririka tu sasa hivi. Zinapishana tu taarifa kwa umma zinapishana. Bodi ya ligi asubuhi, Yanga mchana. TFF asubuhi, huyu mchana. Huyu saa ngapi? Huyu usiku. Yaani taarifa za umma zinazidi kupishana mara kwa mara. Kwa sababu ni urafiki wa kijinga uliojengwa kati ya bodi ya ligi na Young Africans. Sisi tuliona mbali mashabiki wa Simba kwamba huu urafiki unaojengwa Simba, Yanga na bodi ya ligi madhara yake makubwa. Hauwezi ukajenga urafiki na mwalimu mkuu wa mwanafunzi. Kwa hili sisi Simba tusikilizi chochote. Tunachojua tarehe 15 kuna dabi ya Simba na Yanga. Asitokee mtu kuja kugairisha mechi. Kitachimbika.
asitokee mtu
Kuja kusema eti mechi imepangwa tarehe. We subutu. Dabi ya Simba na Yanga tarehe 15 Benjamin William Mkapa. Wana Simba, sisi tunaenda uwanjani kujaza Benjamin Mkapa Rupaso.
mwenyeji ni Young Africa.
Hamna mwenyeji, mechi haina mwenyeji, wenyeji sisi. Yaani mwenyeji nani? Sisi ndio wenyeji, sisi ndio wageni. Wao si hawaji. Yaani wenyeji wenyewe, wageni wenyewe. Yaani sisi tunaenda. Sikiliza. Yanga wanatakiwa wajitathmini. Kama leo Yanga wanataka bodi ya ligi viongozi wajiuzuru. Kama leo hii Yanga wanathibitisha kwa mdomo wao TFF wajiuzuru kwa dhambi wanazozifanya. Watenda dhambi wakubwa katika mpira Tanzania, Simba, Yanga, bodi ya ligi na TFF. Kama Yanga wanathibitisha kwa mdomo wao bodi ya ligi wajiuzuru kwa sababu ya dhambi, ni muda rasmi Yanga kutubu na kurudisha mali zote walizochuma kwa dhambi. Yaani ukitaka kujisafisha hata kwenye vitabu vya Mungu, ukiamua kuokoka, unatakiwa vitu ulivyochuma kwa dhambi uvirudishe.
Unamaanisha nini sasa kwa upande huo kwa Yanga?
Yanga warudishe pointi 3 za Simba. Lile goli lilikuwa la dhambi, mpira ulitoka nje. Unaikumbuka dabi ya Simba na Yanga?
Naikumbuka aliyejifunga kijili.
Mpira ulitoka nje. Ya, mpira ulitoka nje. Ilitendeka dhambi kubwa. Yanga akapewa pointi 3. Kama kweli Yanga wanakiri kwa mdomo wao, bodi ya ligi wajiuzuru. Kama Yanga wanakiri kwa mdomo wao, TFF wajiuzuru. Ni muda rasmi Yanga kurudisha mali walizochuma kwa dhambi, warudishe pointi 3 za Simba. Yanga wanatakiwa wajibike, warudishe kombe la ubingwa mwaka 2017, kombe la dhambi warudishe.
Kwa nini ilikuwa kombe la dhambi?
Wao walikuwa mdogo, hujaanza kufuatilia mpira.
Nisimulie sasa, nisimulie.
Yanga walichuma hii dhambi, sikilize kwa makini.
Simba alicheza na Kagera. Kuna mchezaji anaitwa Faki. Kagera alimchezesha yule mchezaji ana kadi tatu za njano. Kwa kanuni na protocol za ligi, mchezaji akicheza na kadi tatu za njano sana kadi nyekundu hatakiwi kucheza. Kama unamchezesha utakuwa kwenye pointi 3 na goli 3 apewe nani? Timu pinzani. Bodi ya ligi ilifuata kanuni na taratibu, kwani ilipokonywa Kagera Sugar na akapewa Simba Sports Club zile pointi. Wazee wa Yanga wakaita presi, wakaanza kupinga kile kitendo kwa sababu waliona Simba kibaki na zile pointi, Simba anaenda kuwa bingwa. Yanga akatangaza vita na bodi ya ligi kwamba nyinyi mmemwaga mboga, sisi tunamwaga ugali. Yanga akaita vita kubwa, bodi ya ligi ilibidi wapindishe sheria, wapokonye tena Simba pointi 3, warudishiwe Kagera. Yanga anakuja kuchukua ubingwa kwa magoli pointi sawa 61-61 2017. Kama Yanga ameamua kuokoka na kuacha dhambi, warudishe ubingwa wa 2017.
Kwamba sasa hivi
Kama umeamua kuokoka, unatakiwa urudishe mali zote ulizochuma kwa dhambi. Kama Yanga wanasema bodi ya ligi wametenda dhambi, Yanga wanasema TFF wametenda dhambi, wajiuzuru. Yanga wanatakiwa warudishe mali zote walizochuma kwa nini? Kwa dhambi. Warudishe pointi 3 za Simba na Yanga raundi ya kwanza. Goli la Kijili limetoka. Hiyo ni dhambi, warudishe. La sivyo bodi ya ligi TFF hawezi kujiuzuru mtu.
kwa hiyo tunazungumza kwamba Mandala, kuna vitu vingi vimetokea huko nyuma ambavyo vilikuwa vinawafavor Simba pamoja na Yanga, lakini sasa hivi ndio wanaibuka na kuona kwamba vitu hivyo haviko sawa.
Yanga ni klabu inayopenda propaganda duniani. Yanga ndio klabu inaongoza duniani kwa propaganda. Na ndio maana hata wakiitwa viongozi wakaongea na bodi ya ligi, wanaenda mashabiki wasiokuwa na kazi kwenda kujazana, kwenda kupiga makelele. Yaani Yanga, narudia tena, Yanga ni klabu inaongozwa kwa propaganda. Inawezekana wanaitwa viongozi wakafanya mkutano au wakakaa kikao na bodi ya ligi, wanaenda mashabiki na Yanga ambao siokuwa na kazi mjini, wanaenda kujazana kupiga makelele. Yanga wanachokipigania wapo sahihi.
Yanga wanachokipigania
Yanga wanachokipigania wapo sahihi, lakini sio Yanga wa kupigania hii haki, kwa sababu wao ndio wavunjifu wakubwa wa haki pamoja na ndugu zao Simba Sports.
kwenye hoja wana hoja, lakini hawatakiwi kuwa.
Hatakiwi. Yaani mimi niwe naua watu alafu nije kumkemea mtu anaua mtu, wakati mimi ndo kazi yangu kuua watu. Ndio Yanga anachokifanya. Yeye ndio mvunjifu mkubwa wa kanuni. Kwa hiyo hatakiwi Yanga kulalamika. Waje walalamike hapa Ruvu Shooting ndo tutasikiliza. Waje walalamike Kagera Sugar ndo tutasikiliza. Waje walalamike Namungo, sio Yanga wala sio Simba.
Kumbe mnajijua mambo yenu.
Nisikilize, unapozidi kuipigania haki, sio kila haki utaipata. Nisikilize, inawezekana ukawa kweli na haki, lakini sio kila haki unaweza ukaipata. Kuna baadhi ya haki ukipigania ndio unaonekana wewe hauna haki. Yanga itakuwa itumie hii elimu walivyoenda kasi. Yanga walivyoenda kasi, kila mtu aliwapongeza, wanaenda kutafuta haki. Yanga walivyoenda kasi, hawajaenda kushtaki Simba. Yanga wanaenda kushtaki bodi ya ligi na TFF.
Mlitajwa Simba ndani,
Sisi ni watu watatu. Mlengo wa bodi ya ligi, TFF, Simba ya tatu. Yanga wameenda kupambania haki kasi. Kasi kama mjui ni mahakama usuluhisho wa mpira duniani. Yanga alipoenda kasi wamefurushwa. Yanga kasi wamefurushwa. Waambieni ukweli. Nendeni kwa viongozi wa Yanga waulizane, waambieni ukweli. Yanga kule wamefurushwa kasi. Hoja zao zina mashiko.
waliambiwa warudi kwenye uongozi wa ndani kwanza, wa chini ndio waende kasi.
Ndio maana nimekwambia wamefurushwa kwa sababu hoja zao zina mashiko. Wamefukuzwa kasi. Yanga wameenda wametimuliwa kasi. Wanarudi wanakuja kutishia watu. Hakuna mtu wa kumtisha Yanga.
Yaani hapa Yanga hamna mtu wa kututisha sisi. Dabi ipo tarehe 15 tunaenda, pointi 15 anapokonywa, Simba pointi 3 anapewa, na Kigoma mechi 2 anapokonywa pointi 30.
Vipi kama bodi ya ligi wakatoka hadharani na kutangaza kwamba umeufuta huo mchezo wa tarehe 15, mtapokeaje haya? Kwa sababu jana tumezungumza na CEO wa bodi ya ligi, lakini bado kuna kama sintofahamu ya kucheza huo mchezo. Kama ikatokea mchezo huu ukatangazwa tena kugairishwa, weka mashabiki wa Simba uko tayari?
Sikiliza, CEO wa bodi ya ligi alichosema dabi iko pale pale. Hiyo ndo kauli main point. Dabi ipo pale pale. Sikiliza, nchi hii inaongozwa na Rais Samia. Wewe nisikilize. Hii nchi inaongozwa na Rais Samia. Waziri Mkuu Majaliwa, Rais wa mpira Karia, mwenyekiti wa bodi ya ligi Mguto. Dabi tarehe 15, waambieni Yanga Simba unstoppable. Waambieni.
Mandala, ngoja nikuweke sawa. Nilikuwepo pale tukizungumza na CEO wa bodi ya ligi. Nilimuuliza swali pia, lakini moja ya swali langu alilonijibu ni kwamba sasa hivi kwa yeye hapo jana bado taarifa zake zilikuwa ni kwamba tarehe 15 mechi iko pale pale, lakini baada ya hapo hawezi kujua wale ambao waliipangia tarehe na kuipitisha kama watakuja na kitu cha tofauti ndio ambacho watakuja kukitoa huko, lakini kwa muda huo yeye anaitambua tarehe 15 kama bado ni tarehe ya dabi, lakini bado kuna kizungumkuti kwenye hili.
Ngoja nikupe kitu labda rahisi ukielewe. Kitu rahisi nakupa. Bodi ya ligi wanaiogopa Simba sio Yanga. Nikupe labda bodi ya ligi wanaiogopa Simba sio Yanga.
Bodi ya ligi
Na haiogopi kwa kuipendelea. Wanaiogopa Simba kwa sababu Simba ikienda kasi mpira umekufa.
Simba ikienda kasi
Narudia, bodi ya ligi wanaiogopa Simba sio Yanga. Na ndio maana Yanga walivyoenda kasi, bodi ya ligi kwa wanacheka tu. Wanasema wataenda watarudi, na kweli wakarudi. Uongo kweli?
kweli
Ila Simba kinyanyua mguu wake hapa kenda kasi, mpira umekufa.
ni Mandala
Tafsiri yake Simba ana hoja za msingi. Yaani Simba akienda kasi hana hoja za msingi. Simba ataenda tarehe 13 uwanjani.
15.
15. Marefa atakuwepo.
Nani
Malezi Mene atakuwepo. Usilete timu.
Mandala leo tarehe 10, lakini hata tiketi zijaanza kuuzwa, japo ikuwa kwamba kuna mashabiki wengine wana tiketi za ile dabi ambayo iligairishwa, bado wengine hawana tiketi.
Tiketi zishauzwa. Sisi tuna tiketi, nisikilize. Hii mechi Yanga iwahusu ashakataa. Sisi tuna tiketi ya dabi. Sisi tuna tiketi ya mechi ya nini ile?
RS Berkane
Esebekane, zote tutaingia nazo dabi.
tutazitumia zote.
Zote, sio lazima auze tiketi, kwa lazima. Wasiuze. Yaani si hatutishi. Hii Simba Day. Hii Simba Day ina manufaa. Simba Day ina pointi 3 na magoli 3.
Simba Day
Ina goli 3 na pointi 3.
ndio ambayo mnaenda kuicheza tarehe 15.
Tunaenda Simba Day.
Kwa ni tamasha.
Si hataki kuja.
Kwa mtacheza na nani?
Tunaenda kuja Simba Day.
Mtacheza na nani?
Tunaweka mziki, tunaweka mziki. Tunaweka mziki mpaka asubuhi.
Ama inabidi mpige Simba senior na junior.
Tuna enjoy. Wewe, si tunafika uwanjani, muda mchezo unafika, timu isipofika filimbi inapigwa, Simba anapoa pointi zake 3, Yanga anapokonya 15, dundo mpaka asubuhi.
Umesikia kauli ya afisa habari wa Yanga Ali Shabani Kamwe akisema kwamba hakuna pointi hata moja ambao wao wameitafuta kwa jasho na damu itaguswa kwa namna yoyote, na kama wanataka kuigusa pointi ya Yanga basi wawajaribu waone.
Kwani pointi ushai kuiona usoni? Wewe muulize Ally Kamwe, ashai kuona pointi na rangi gani? Yaani yeye mpaka anaongea hivyo, ashai kuona pointi na rangi gani? Hawana kuona maandishi ndio pointi.
Yes.
Yale maandishi mwambie sio pointi. Pointi zipo bodi ya ligi. Umesikia?
Ndio hizo hizo.
Wanaotoa chati ya ligi nani? Yanga.
Bodi ya ligi.
Narudia. Wanaotoa chati ya ligi nani?
Bodi ya ligi.
Wanaosema Yanga namba 1, Simba namba 2 nani?
Bodi ya ligi.
Kwa hiyo mtu akikujibu hivyo unamchukuliaje?
Huenda wana kitu ambacho wanakitaka.
Kipi? Tumia akili bwana, tumia elimu yako ya chuo uliosoma uandishi.
Wanajiamini sana Mandala kwenye
Nimekuuliza swali. Muulize Ally Kamwe pointi na rangi gani?
achana na rangi kwanza.
Haya, wanaotoa chati Yanga namba 1, Simba namba 2 nani? Yanga, Simba.
Bodi ya ligi.
Wanaotangaza ubingwa nani?
Bodi ya ligi.
Wanaotoa kombe nani?
Bodi ya ligi.
Mwambie Alikamwe anywe chai, anywe juisi. Mfikishie habari Alikamwe. Mandala anasema nunua juisi kunywa, atakulipia. Anaotoa pointi ni bodi ya ligi. Anaopanga chati bodi ya ligi. Anaoshusha daraja bodi ya ligi. Yanga ni wapenzi watazamaji.
Wapenzi watazamaji.
Yanga Simba ni wapenzi watazamaji.
Mandala, nimekuuliza swali langu moja haujajibu. Kama bodi ya ligi watatoa taarifa wamegairisha mechi.
Bodi ya ligi haiwezi kugairisha mechi. Na akigairisha mechi ndio mwisho wa mpira Tanzania.
Wakigairisha mechi
Ndio mwisho wa mpira. Yaani ngoja nikueleweshe hapa. Unakumbuka wazee wa Yanga walisema kwamba mechi ikiwepo tunasusa mpira utaishia hapo hapo. Sio kweli. Yanga hawezi kuua mpira Tanzania kwa sababu pointi zao tunasema the rest point, yani pointi za ovyo. Yaani pointi za Yanga ukienda popote hazisikilizwi. Wameenda kasi hajasikilizwa. Simba ana hoja. Dabi isipocheza mpira umekufa. Simba ana hoja. Simba ana mwanasheria. Simba akienda kasi mpira hakuna hapa Tanzania. Na ndio kitu bodi ya ligi wanachokiogopa. Haiogopi Simba kwa kuipendelea, no. Bodi ya ligi timu wanaipendelea ni Yanga. Ila Simba wamewashika pabaya bodi ya ligi.
ni kama Simba na Yanga mnaitawala bodi ya ligi, sio nyie muwe chini yake.
Yanga Simba sio timu za kuisokosoa bodi ya ligi na TFF. Narudia, Yanga Simba sio timu za kuikosoa bodi ya ligi na TFF. Wanatakiwa wafunge mabakuli yao. Bodi ya ligi wakianza kuongea madhaifu ya Simba na Yanga, akai mtu hapa. Yanga au Simba wakianza kuongea madhaifu ya bodi ya ligi, akai mtu hapa. Kuna madudu mengi yanafanyika kati ya bodi ya ligi, Simba na Yanga. Yanga wanatakiwa wafunge mabakuli yao. Wafanye hivyo. Keep quiet.
Wale na kipofu
Funga bakuli. Acheni kudhalilishana. Taarifa kwa umma muda wote, taarifa kwa umma. Taarifa kwa umma muda wote. Tunaomba serikali ikiwezekana ingilie kati.
kwenye hili tena,
Kwa sababu huu ni upumbavu. Wewe bodi ya ligi msha taarifa kwa umma. Yanga taarifa kwa umma. Taarifa kwa umma 100. Inatakiwa ikitolewa taarifa kwa umma watu washtuke. Sasa hivi taarifa kwa umma ikitolewa mtu atasome.
anaona mambo ni yale.
Leo peke yake taarifa kwa umma 5, leo peke yake 5. Hivi kwenye hili swala hivi unajua Simba ametoa taarifa kwa umma ngapi toka ianze? Wewe unakijua?
Ni tatu,
2.
ile ya mwanzo kabisa na ya jana, ya jana, ya leo
Na jana Simba ametoa leo, leo.
ya asubuhi.
Hili sakata toka, yani ndio mfumo wa klabu utakao wewe vile. Mfano wa Simba ule, umeona? Taarifa kwa umma ilikuwa ni moja tu. Hatutoshiriki mechi ya tarehe 8 kutokana na hiki na hiki na hiki na hiki basi. Hawakusikia kelele. Miezi mingapi imepita? Wametoa tena leo asubuhi. Hizo Yanga taarifa kwa umma sasa hivi zishafika 100. Taarifa kwa umma za Yanga 100. Peji ya Yanga yote imejaa taarifa kwa umma. Peji ya Yanga zote imejaa taarifa kwa umma, kwa umma, kwa umma, kwa umma, kwa umma. Bodi ya ligi taarifa kwa umma, kwa umma, kwa umma, kwa umma, kwa umma. Taasisi haiendeleshwi hivyo.
Nini kifanyike Mandala kwenye hili sasa ambalo linaendelea hadi hivi sasa? Tulimalizia hivyo, nini kifanyike?
Yanga wafunge bakuli lao. Yaani kifanyike, Yanga ni muda rasmi wa kufunga bakuli. Yanga fungeni bakuli. Simba, Yanga, nyinyi sio kunyoshea vidole bodi ya ligi na TFF. Bodi ya ligi ikianza kuongea udhaifu wenu nyinyi, na nyinyi mkianza kuongea udhaifu wa bodi ya ligi, utumbo mkubwa. Mmejenga urafiki wa kijinga, na huu urafiki sisi tuliukataza, tuliupambania, tulijua madhara yake. Madhara yake ndio haya hapa, urafiki wa kishamba. Wao wanataka eti Yanga akathamini ligi, wao sheko na wapi? Mpaka wanaongelea GSM ndio wanaongelea Yanga hathamini ligi, wewe umeona wapi? Ni urafiki wa kishamba, tulijua mwisho wake ni nini. Matokeo yake ni haya hapa. Simba sisi tumegusanisha hasi na chanya hivi.
Tukawaachia bomu tunaangalia hivi. Sasa tunawachora tu hivi. Ushakuwa mtu anakaa hivi kijicho anaangalia hivi. Sisi tunachora hivi. Basi tumechukua hasi na chanya tukafanya hivi.
Kamaliza.
Alafu tunachora hivi. Alafu tumewashtua kidogo. Tunataka tumjue alotufukuza tarehe ngapi. Yaani si hata kuwashtua. Alafu nataka kujua taarifa kwa umma ya Simba anashtua nchi nzima kuliko za Yanga na bodi ya ligi. Sisi tumetoa moja tu leo. Tunataka tujue alo nini alotuzuia siku yetu tumjue haraka iwezekanavyo. Wameshtuka nchi nzima. Huyo ndio mwanaume. Mwanaume aongei sana. Wewe mwanamke unajua wewe. Mwanaume anakutongoza maneno kibao, nitakununulia gari, si nitakununulia nini. Huyo sio mwanaume. Mwanaume aongei, anakuja shika 20 kale chipsi, hapo aongei. Jioni umealala 10,000 hiyo kula. Huyo ndio mwanaume. Wewe mwanaume muda wote baba bebe, baba bebe, baba bebe, bebe. Sio mwanaume. Yanga nyinyi, mwanaume aongei sana.
Wafunge bakuli.
Mwanaume aongei. Simba ndio mwanaume, Simba aongei. Simba na take action. Wao wanaongea muda wote taarifa kwa umma, page yote imejaa taarifa kwa umma. Muda wote majezi hatuchezi. Maba aka na mijezi yake hatuchezi ngo. Sikainuka nani hatuchezi. Si nani hatuchezi. Hilo timu acheza ngoma. Timu imejaa cheza ngoma kibao, waimba singeli.
Umechafukwa Mandala.
Ah.
Wamekukera.
Waheshimu mpira, be respect football. Hey, be respect football.
Na Kiingereza.
Football is everything for, tunasema kwa furaha ya nchi. Si ndio? Kuna muda, unajua kuna muda sisi tuna enjoy kuona dabi. Simba sisi tulifanywa dhambi, kuna dabi moja Barefu alikuwepo na mpira ukagairishwa kama hivi. Uliona mambo yametokea kishamba kama haya.
Muda ulisogezwa mbele.
Na Simba tuligoma sisi.
Mlienda.
Na tukafungwa na Yanga. Mechi imegairishwa, Simba tukakubali, mechi ikafuatwa, tukacheza na tukafungwa. Uliona mtu anapiga kelele. Mashabiki wa Simba wasomi. Mashabiki wa Yanga wamesoma Menkwa. 89% mashabiki wa Yanga wamesoma Menkwa. Wana decline of education. Yaani wana elimu ya chini.
Hatari. Mandala kachafukwa.
Ah, sijachafukwa. Yaani ukimchunguza Kizinga ana elimu ya Menkwa. Baraka kasoma Menkwa. Sasa wote kuongea nao. Yaani mtu viongozi ameitwa na bodi ya ligi, wao wameenda kupiga ngoma. Hao wana elimu hao. Decline of education. Elimu ya chini.
Decline.
Decline kitaalamu iko. Yaani kushuka. Hapo natumia formula.
Decline ni kama kukataa.
No. Do you understand English? Hiyo kitaalamu tunatumia hapo.
Ama ni kitaalamu.
Hiyo kitaalamu hiyo.
Unaitumia.
Sikiliza. Sikiliza. Kuna muda mashabiki wa Yanga watakuwa wajitambua wao ni nani. Yanga ni klabu kubwa. Unapoongea vilabu vikubwa Afrika Mashariki, Simba na Yanga, mkubwa wote ni Jalala. Yanga anafanya vitu vya kitoto, watoto wa darasa la kwanza. Kuna baadhi ya vitu tunavyovikubali, sio wajinga. Tunajua hii kweli haki yetu, lakini tukishikilia hii haki tutaumbuana. Ndio maana Simba kuna vitu sisi tunakubali. Ile dabi iliyogairisha sisi tulinyamaza. Hizi posho wanazopewa kina Kizinga, hizi posho wanazopewa kina Baraka Yanga, hizi posho wanazopewa kina Godi Yanga, hizi posho hizi zitatokea puani. Wanaharibu timu yao. Msimu ujao Yanga inakuwa na mgogoro mkubwa. GSM anaachia ngazi Yanga.
Wewe tena.
Nembo nikuulize swali. Swali rahisi nikuulize.
Niulize.
Itokee Yanga agomee mechi tatu, anakata pointi 45. Agome kucheza ligi msimu ujao. Afu ligi iwepo. GSM alizamini Yanga kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kukaa tu pale Jangwani? Nikujibu.
Wamesema wanatafuta sehemu nyingine kwenda kucheza ligi.
Nakuuliza swali, nakuuliza swali.
Si anadhamini Yanga?
GSM kazamini Yanga kwa ajili ya nini? Si kwa ajili ya kucheza ligi kuu ionekane.
Yes.
Sport Pesa kajaje pale? Si kwa ajili ya kucheza ligi kuu. Wadhamini wamekuja si kwa ajili ya kucheza ligi kuu. Yanga asipocheza ligi kuu msimu ujao anamkomoa nani?
Amesema atatafuta ligi nyingine ya kwenda kucheza.
Ligi gani?
Popote, hata Zanzibar kule.
Zanzibar hataki kubeti kule. Makampuni ya kubeti hataki. Wapi wataenda?
Popote pale, popote.
Wapi? Timu Yanga ipokeleki. Yanga kwa tabia zao za kishenzi hapokeleki nchi yoyote. Yanga watakuja kupatwa na madeni makubwa.
Watadaiwa na Azam TV, watadaiwa na SportPesa, watadaiwa na GSM. Vitu wanavyovifanya wanakuja kuikosti timu yao. Waambie mashabiki wa Yanga washtuke, waache kukaa gizani. Huu ni anguko la Yanga.
Kizinga shtuka.
Shitukeni, hili ni anguko la Yanga. Wazee wa Yanga wanataka watawale, washamchoka injinia na GSM yake. Wanajua wazi injinia hawezi kuibishia bodi ya ligi. Wanaita vurugu vurugu hili. Msimu ujao Yanga iwe na mvurugu. Maneno yangu watayakumbuka.
Na mimi nitakufuata kuyathibitisha.
Maneno yangu Yanga watayakumbuka na atanitafuta.
Tunamalizaje ili Mandala?
Na kukumbusha kwa neno nimeliongea nikaonekana michizi akatokea. Mara ya kwanza Yanga kabla hajaenda kasi, niliwaambia Yanga akienda kasi wanafukuzwa. Ukienda kasi na wao ulikuwepo, nilikwambia Yanga ukienda kasi watakuuliza dokumenti ziko wapi za kesi.
Ulisema
Nilisema nikaonekana mimi sina akili. Nikaja mbali nikasema kabisa bodi ya ligi wana uwezo kuipangua hii kesi. Wakasema mechi iko na uvunjifu wa amani. Hajatokea.
imetokea.
Mimi nina elimu, mimi nina macho ya kuona mbali. Mzungu anasema think before you do. Fikiri kabla hujatenda.
Hatari.
Hiyo kitaalamu hiyo. Una enjoy, una enjoy.
Kiufundi zaidi. Na enjoy sana.
Kizinga hata kusema yes hawezi. Hata yes hawezi. Baraka Yanga katoka Mengo juzi anaanza kusumbua watu. Baraka Yanga katoka Mengo juzi anaanza kusumbua watu. Umeona bwana? Kwa hiyo kuna muda lazima tukubaliane na ukweli. Tukubaliane na nini? Na ukweli.
Na ukweli. Mimi ambacho nimesimama na wewe na nimekishikilia kwamba Simba na Yanga sio timu za kuinyoshea mkono bodi ya ligi.
Hiyo ndio pointi ya msingi. Wafateni Yanga, waambieni, wasuteni. Yanga na Simba sio timu ya kunyoshea vidole bodi ya ligi, kwa sababu Yanga, Simba, TFF na bodi ya ligi ndio wanaharibu mpira Tanzania. Yanga wanafanya dhambi kibao kwenye mpira Tanzania. Simba anafanya dhambi kibao kwenye mpira Tanzania. Bodi ya ligi inafanya dhambi kibao. Leo hii Yanga usimame eti nani ajiuzuru, nani ajiuzuru? Wajiuzuru wao kwanza. Wana dhambi kibao wamezifanya hapa. Wanahujumu mechi kibao, sisi tupo hapa tunaangalia. Wao sio kulaumu. Na tena wafunge bakuli yao.
Na tena
Wafunge mabakuli yao.
asante Mandala.
Nashukuru.